Ah, wakuu, good morning. Ah, sasa mi nataka kuwachapia mambo ya visit visa. Hawa watu wanakujanga na visit visa. Hey. Unajua wanalipanga visit visa mtaa nini na ticket, wanakuja sasa kutafuta job. Hey. Sasa mimi siku moja niko kwa gate tu nikasama. Jua imenipiga nimesweat. Kapata majamaa tu wamekuja na ma CV. Hawa watu wanakuanga wame print CV different different sana. Kuna za sijui wapi nini. Ah, hiyo time nimesweat vibaya sana. Ah, nikapata ule jamaa mmoja ako na kale kaka nini ka flag ka Kenya ka mkono. Nikamgotea, "Hey, bro, mambo." Ah, akarespond na alikuwa na mademu watatu. Jamaa akaniambia, "Ai ai, wewe ni Mkenya? Ai ai ai. Unatoboa aje kukaa huku bwana?" Akanihurumia. Mimi namwangalia huyu jamaa anasema huyu jamaa. Akaniambia ni aje mimi natafuta job nini, akaniachia CV professional sijui IT nini. Alisikia wapi atapewa kazi huko ati IT, ulisomea IT. Unaweza pata kuna mtu anafanya lakini kwanza umestruggle sana. Huwezi kuwa umesomea mtaa alafu ati ukuje direct umepata ati kazi kubwa hapa. Ulisikia wapi? Tukabonga bonga hapo akaniambia, hata nawahurumia sana hii summer ati mnasimama nje nini nini. Nikamwambia ni kwa muda tu, ni 1 hour hivi unaingia ndani nini kucontrol magari huko nje nini. Ah. Jamaa kumbe alikuja kama one week ago. Hajatamak vizuri. Akaniambia, poa poa bro, tutaongea. Nikampatia namba nini. We wakapiga sijui kama mwezi. Dem mmoja hapo nikaongea naye nikamuuliza ni aje, kuna job ya mama mwingine British hapa anadai nini demu wa kumfanyia kazi. Huyo mama ako na mtoto mmoja tu. Ah, demu akaniambia kazi ya nyumba hapana. Ai, sisi tumesoma mkuu. Mbona unaniona hivyo? Ah. Nikamwambia huyu demu mbia, nikasema huyu demu huyu. Unajua huyo mama alikuwa na kazi analipa mtu thao 2, unakaa huko Friday Friday off. We akakataa. Kaachana na yeye, si ni watu wakubwa hao. Nikawaacha tu. We baadaye tukakaa tukatulia. Kumbe expectation zenye unakuwa janga nayo kutoka mtaa, life inakugeuza huku inakupiga stake left right and center. Hiyo kazi ya security ulikuwa unacheka nini ama nini, unatafuta mpaka ya cleaner unakosa. Kupata kazi huku si rahisi ati umekuja na visit visa. Kuna bahati tu unaweza pata ama ukose. So usikuwe choosy ama una choose sijui unataka hii ama umesoma, unasoma mtaa. Kwanza masomo ya mtaa wanatuwaste vibaya sana.